Them up with this one.
Kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo Kim Kardashian wenye wafuasi milioni 286 ameamua kumunfollow Kanye West aliyekuwa mumewe. Hii ni siku ya jana, ameamua kufanya maamuzi haya siku ya Alhamisi ya wiki hii, na hii ni kutokana tu na Kanye West kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kumpost Pete Davidson, mpenzi mpya wa Kim Kardashian, na kisha kumtania kwa kuandika maneno semao hasket, you got any more mental health jokes for me, akiwa kama anauliza. Na hiki ni kitendo ambacho Kim Kardashian ameonyesha kutokupendezwa na Kanye West na hivyo kuamua kumunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii imeonyesha wazi ya kwamba Kim Kardashian kwa sasa hataki mzaa kabisa kwa mumewe kufanyiwa matani kama haya, na ukumbuke Kanye West mara kadhaa amekuwa akionyesha kumattack Pete Davidson, na haikuishi hapo tu, hata kwenye moja ya kazi Too Easy ambayo yupo na The Game iliyotoka mwezi Januari, alionyesha wazi kabisa kwamba atamdhuru Pete Davidson wakionana, na sio hivyo tu, kwenye post kadhaa ambazo alikuwa akiziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzifuta, alikuwa pia akiwaambia mashabiki zake kwamba popote pale ambapo tumeona Pete Davidson akiwa na Kim Kardashian wamzomee na wasema kwamba Kim and Kanye forever. Sio hivyo tu, kuna moja taarifa kubwa ambayo ilitoka mwezi Januari ikisema kwamba Kanye West amekuwa akiwaambia watu wake wa karibu ya kwamba Pete Davidson ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, yote ya yote tu ni sehemu ya kumchafua na kama mbinu ya kuipambania familia yake, akimtaka Kim Kardashian kurejea. Lakini hizi zote attacks Pete Davidson hajawahi kurespond, but Kim Kardashian sasa kuingia kati, na hii ni kuonesha wazi kwamba yupo kwenye ukurasa mwingine kabisa na hataki tena kumsikia Kanye West in a negative way, and that's why kaamua kumunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa ni SNS Management Man.